Bilingeba yoyo bilingeba, bilingeba yoyo bilingeba. Tunamuomba dada Doli aje kati tuyaone malingo yake, bingili bingili mpaka chini. Ah, utoto bwana la sana. Nilivyokuwaga mtoto kitu nilichokuwaga nakipenda kujisaidia vichakani. Alafu najipangusa kwenye mchanga. Kama mama mkuu kalivyolala utasema katakatifu. Kumbe kashetani. Afu mbona akatikisiki? Huyu atakuwa amekufa huyu. Tangu kalivyokufa mpaka saa hizi akatikisiki. Si amesema amezimia huyu. Mbona atikisiki sasa?
Sasa ndo naenda kumnini, ngoja kwanza sasa nimpe adhabu maana anitesaga sana. Ngoja nikabane pua nione katapumulia nini. Mimi tu action.
Ngoja nikabane pua nione kama katapumulia nini, manake kananitesaga sana kaka mama mkuu. Leo nitamkomesha. Kidogo ananipiga sasa, nitamkomesha. Manake ananipaga adhabu huyu. Leo zamu yake. Nambana pua, nambana mdomo.
Sawa, tuko fresh. Tuko fresh sasa, hata unaangalia angalia. Action. Angalia angalia. Twende.
Nimekuja, naomba kujiunga na nyinyi, na kama mkikubali nitawapa zawadi kubwa sana. Nitatoa kafara, na kafara yangu ya kwanza nitamtoa baba yangu.
Haya, moja, mbili, tatu, anakuja kiburi ni kelele. Asante.
Kama nilivyokuambia, nilikuwa na vitu vyangu nilikuwa niviweke sawa. Kwa hiyo nikaamua kwenda huko huko ili nimalize kila kitu.
Kipesile, unajua sasa hivi umezidi. Unajua umepitiliza. Mimi nilikuwa nakujua kwamba ni mtoto mbaya. Na nilikuwa najua kwamba una tabia nzuri. Nilikuwa najua kwamba wewe ni mtukutu sawa. Lakini sikujua kama ungeweza kufikia kiasi hiki. Sikujua kama ungeweza kufikia level hii Kipesile. Yaani mtoto unaamua unaondoka nyumbani siku tatu tena bila kutoa taarifa. Siku tatu Kipesile unaondoka. Na hujali wala nini. Utoi taarifa kujua kwamba uko wapi unafanya nini. Utoi taarifa. Unasema kwamba una mambo yako unashughulikia. Mambo gani? Mambo gani? Unataka sisi tufe? Mambo gani? Unataka sisi tufe? Unasema kwamba kuna mambo yako unashughulikia. Mambo gani? Unataka sisi tufungwe? Tufungwe tufie jela kwa pressure. Tufungwe kujua kwamba tumeshindwa kuwalea. Kwa sababu wewe Kipesile, wewe sasa hivi unatafutwa ulipo hapo. Unatafutwa na polisi. Kwa sababu umeondoka nyumbani bila kutoa taarifa. Na mimi nikaona niende kituo cha polisi kutoa taarifa. Ah, taarifa mbona zimekuwa nyingi? Poa. Haya. Sikujua. Utume afu urudi upige hiyo action.
Huo moto nilioutuma umeenda kituo cha polisi, umeenda kuchoma faili langu, na nimebadilisha maamuzi yangu.
Hivyo basi hao polisi wako watu nitafuta tena. Alafu ndo tunamaliza hiyo. Tumalize kwanza hiyo chop. Sawa, moja mbili tatu action. Huo moto nilioutuma action.
Huo moto nilioutuma umeenda kituo cha polisi, Umeenda kuchoma faili langu. Hivyo basi, au mapolisi wako hawatonitafuta tena. Na nimebadilisha maamuzi yangu. Sitaondoka tena.
Yes, na kingine ba mdogo. Nilikuwa sijamalizia story yangu. Jambo ambalo nilikuwa nalifanya halijaniendea vizuri. Mambo yamekuwa magumu kidogo. Kwa hiyo hadi sasa sijafanikisha. Hivyo basi siwezi kuondoka tena. Hivyo basi sijafanikisha mambo yangu. Kwa maana hiyo siwezi kuondoka tena. Nitaendelea kuishi na wewe. Action, anzia. Yes. Yangu mbona ni upumbavu. Action.
Nimesikiliza mahubiri yako yote, nikaona ni upumbavu mtupu unaoongea hapo, nikaamua niondoke. Asema nataka unanitaita tena kwa mara ya pili. Mbona sikuelewi mzee? Alafu mbona kama vile unaanza kutetemeka? Unaniogopa eh? Nakuuliza unaniogopa? Utaniogopa sana na bado. Yaani nakwambia bado utaniogopa sana tu. Kwa sababu kama ungekuwa unajua yote haya, usingenipiga na kunidhalilisha vile, mara sijui siolewi, mara sijui na mdomo, mara hivi. Na ile ndoto yote jana usiku ni ukweli mtupu. Yaani ukweli mtupu kabisa na yani kwanza sina kabisa nia nzuri na wewe. Kuna kitu nataka nikufanyie. Na nahakikisha mtu yule ambaye umemtukana kumdhalilisha utakuja kumsujudia wewe mzee, nakwambia. Yaani nitakukomesha, utanyooka. Na mpango kwanza kwenda kujiunga na kundi ambalo
Sasa tuachane na kundi hiyo ya kundi, tuachane nayo kwa sababu inafungua zaidi. Watajua kwamba unaenda kwa Kipesile. Kwa hiyo sasa tuwatengeneze tu mazingira mpaka anajiuliza ataenda wapi Halima, si ndio hivyo? Yes, nitakuonyesha. Na itakuwa rahisi kukuangusha. Poa, ishi hapo, nitakuonyesha. Na ninavyokujua vizuri itakuwa rahisi kukuangusha kwa sababu kuna siri yako naijua. Kwa sababu naijua siri ya nguvu zako ni uvungu wa kiti chako. Sawa, moja tatu action. Nakwambia nitakuonyesha. Moja tatu action.
Nakwambia nitakuonyesha. Yaani nitakuonyesha. Kwanza utanyooka. Kwa sababu najua kila kitu chako, najua siri yako yote wewe mzee. Siri yako kubwa sana ni uvungu wa kiti.
Sawa sawa sawa. Unarudisha chakula. Action.
Shusha kidogo, shusha kidogo.
Unarudisha action. Ndio umeniona nimekuja, unarudisha action.
Ba mdogo, afadhali umekuja. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana.
Sawa. Twende ba mdogo.
Ba mdogo, afadhali umekuja. Maana nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Afadhali ungefunga mdomo.
Yes. Mimi umemaliza sentensi. Kwa hiyo unatulia, unaanza sentensi mpya. Si ndio hivyo? Mimi naona ni afadhali ungefunga mdomo. Kwa sababu na uache kunitangaza kwa watu wako kwamba mimi ni mchawi. Na ukaacha kunitangaza kwa watu wako kwamba mimi ni mchawi. Mimi naona mambo tatu action, kwa sababu nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana action.
Nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Mimi naona.
Guys, sawa, twende. Mambo tatu action.
Maana nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Ila mimi naona ungeacha kunitangaza kwa watu wako.
Ungefunga mdomo. Ukaacha kunitangaza kwa watu wako kwamba mimi ni mchawi. Mambo tatu action. Nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana.
Nilikuwa maana nilikuwa nakusubiri kwa hamu sana. Mimi naona ungefunga mdomo. Ungeacha kunitangaza kwa watu wako kwamba mimi ni mchawi.
Nenda mkamwombe huyo binti basi dakika moja.